Mheshimiwa Waziri, aidha tunaendelea kutekeleza miradi mbalimbali. Tuna miradi 16 ndani ya wilaya ya Ngorongoro. Inategemewa kukamilika katika miradi hiyo itaongeza upatikanaji wa huduma ya maji kutoka 70% hadi kufikia 85%. Kwa upande wa vijijini, ifikapo Disemba 2022 na kuongezeka huduma ya maji katika mji wa Loliondo kutoka 42.6% hadi 90.3%. Ifikapo Disemba 2022, kwa ongezeko la uzalishaji wa maji kutoka mita za ujazo 540 kwa siku hadi kufikia mita za ujazo milioni 1,144.8 kwa siku. Uchimbaji wa visima katika vijiji 13 kama ifuatavyo: tuna Lochwas, tuna Soitsambu, tuna Malon, tuna Mondoros, tuna Kritaro, tuna Sukenya, tuna Lokuyene, tuna Lopili, tuna Losoito, tuna Ngoberet, tuna Arash, tuna Olala, tuna Omani, na uchimbaji umeanza katika kijiji cha Rochwas.
Hello?
Habari yako bwana.
Salama.
Mi naitwa Aweso, waziri wa maji.
Yes.
Kuna kazi ambayo tumewapatia ya uchimbaji visima huku Ngorongoro, naifahamu?
Yes, boss.
Visima vingapi?
Tuna visima viwili ni contract na pia addendum ya sita.
Mbona mnasema 13?
Huyu ni mmoja na kuna mwingine anachimba visima sita,
Huyu anachimba 6.
anachimba viwili.
Anachimba viwili na mmempa adenda ya visima 6.
Yes, ndio.
Kwa visima 8. Sasa mbona tena mnampa mtu mwingine vipi?
Kwa sababu tulikuwa tunataka kuongeza nguvu kama nguvu.
Sawa. Mmefikia wapi? Halo?
Halo, halo?
Nasema mmepewa visima hivi viwili, mmefikia hatua gani?
Ya mashine iko pale, ila ripoti ambayo tulipata tulitegemea kuchimba with DTH, manake tuchimbe na upepo. Mashine ambayo tulimobilize pale yuko pale, ila tulianza kuchimba, tumeona jinsi ya formation ya pale inahitaji mashine ya kuchimba na mud rotary.
Sikiza bwana, sawa, hii kazi ni ya dharura, sawa?
Yes.
Kazi ya dharura, na kazi kama ya dharura lazima ifanyike kidharura kwake kutokana na changamoto yake. Sawa bwana?
Yes.
Tunaomba hiyo mashine haraka ije kufanya kazi hapa.
Sure.
Unanielewa ninachokizungumza?
Exactly.
Tunaomba mashine haraka ije kuchimba kisima hivi vimalize, kwa sababu ni eneo la dharura na tunataka udharura wake juu ya utekelezaji wake.
Sawa boss. Yes, sure.
Haya, asante.
Sawa boss.
Kuja aje hapa kwa mkuu wa wilaya, kwa sababu mnaweza tukasema tuna visima hivyo, lakini utekelezaji wake ukawa, hili ni jambo la dharura. Jambo la dharura utekelezaji wake utakuwa wa kidharura, sawa? Kwa hiyo kazi yake ifanyike kitofauti. Kwa hiyo hapo mshawasiliana naye, mwambie atakapokuja aje haraka, na mimi nitazidi kuwasiliana naye. Afike kwa mkuu wa wilaya, wamsimamie mradi huu tumalize visima 13, ni vichache sana. Tulimalize hilo. Huku ni eneo lina changamoto na ni jambo la dharura, tutekeleze utekelezaji wake kwa udharura wenyewe. Sawa bwana?
Sawa.
Haya.
Ambacho kinashangaza kwa hii miaka mitatu miwili, yaani miradi imekuwa mingi mpaka inapitiliza. Maana kila nikiamka na mara kutana barabara, nakutana maji, lakini kimsingi tu nikwambie Mheshimiwa Waziri, meneja uliotupa maji kwa wilaya Ngorongoro kwa kweli ni chaguo sahihi. Binafsi naogopa kumsifia. Naweza nikamsifia tena kesho ukamhamisha ukampeleka sehemu ambayo sisi tena tunaanza kujuta. Kwa hiyo sisi tunashukuru kama halmashauri, kwa kweli tunaona hali ni nzuri. Kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwamba ni kweli kwa mji wetu wa Loliondo asilimia maji imekuwa asilimia 42, na kimsingi tu niseme tunawapongeza sana. Tunampongeza sana mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa kweli kazi ni nzuri. Hata sisi madiwani wakati mwingine unajua miaka ya nyuma unaweza kuwa diwani unakaa kila siku unaganga, unawaahidi wananchi wenye kampeni maji yanakuja, miaka 5 inakuta hamna chochote. Sasa mwaka tena inafika sasa, lakini kipindi hicho kwa kweli tukienda hata kwenye kampeni tunakuwa na la kusema. Kwa hiyo sisi binafsi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya amemaliza kila kitu. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, karibu sana Loliondo. Haya unasikia ni mambo ya nje, lakini wilaya iko shwari, hamna shida yote. Karibu sana.